Leta hapa na udongo wake, hakuna kusafisha, hakuna swala la usafi.
Moja ya kitu ambao maengineer wana
Are you serious? Na hii mali, fedha ya wananchi, fedha wa Tanzania hii nyie mnaiacha kwa hapa dhamana hapa, alafu mnahangaika nalo hili. Yaani mmeliacha hili hata kusafisha. Kama liliingia matope, kwa nini siku ile usipeleka watu wakasafisha matope? Mmeacha na matope yake mpaka leo. Alafu unaniambia gearbox tu ndio imeharibika na unaleta gearbox. Hivyo mkileta gearbox itafanya kazi hili? Bado mmeshindwa kusimamia shirika hili. Shirika mnaliua hili. Shirika hili halina mabasi tena, kwa sababu mabasi yote yanaharibika, hamnunui mabasi. Fedha mnazopata ni kidogo kwa sababu mfumo mmeuacha. Kila mmoja anaingia na tiketi yake. Wauza tiketi wenu wanakuja na tiketi zao, kwa sababu pale mauzo hamtumii mtambo ule kuwauzia watu tiketi. Mnakuja na maboksi, mnamkabidhi mtu. Maboksi mengine mnakuja nayo nyie ya kwenu, mengine ni ya yule. Alafu unasema akifika saa hizi ndio tumesha print kuanzia asubuhi. Abiria anaingia saa 7, unampaje tiketi iliyonunua saa 2? Hamwezi. Hili shirika ni kwa interest ya nchi. Huu ni mradi wa kimkakati. Leo tunajenga line ya Mbagala kule, mtapeleka mabasi gani? Tunaanza mradi mwingine mpaka Gongo la Mboto, mnapeleka mabasi gani? Tunapeleka mabasi Tegeta, tunapeleka mabasi gani? Kama nyie ndio mko leo miaka 5 hamjanunua magari, magari yanakufa na mnayaacha hivi, matairi yanang'olewa, viti havieleweki, vyombo chungu nzima vinatoweka. Mnataka kuniambia kitu gani? Hamwezi kuendesha. Hata wewe huwezi. Unateuliwa na waziri wa nchi. Waziri wa nchi, hiyo ofisi ni ya rais. Rais ndio mamlaka na wewe. Huwezi kuendesha hili shirika tena. Tumekuacha hapa miaka 5. Liko katika hali hiyo. Tunajenga magari, tunakamaliza mabasi hapo. Tumekopa fedha Benki ya Dunia. Tutarejesha namna gani? Ile fedha ukikopa maana ni ya kwetu, ya Watanzania. Na waliridhia ili mradi huu upunguze tatizo la mabasi Dar es Salaam. Leo hakuna kupunguza tatizo, na watu wameamua kuacha kusafiri na mabasi.